Vijana wengi leo hii tunatukanana kwenye social media, tunadhalilishana, tunavuana nguo kwenye fellowship au pengine tunavuana nguo kwenye mikesha kanisani. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hatuko tayari kuwajibika. Lakini pili, hatuko tayari kumtumainia Mungu kwenye maisha yetu. Tuko tayari kumtumainia Mungu nusu, lakini nusu tunatamani tutumie akili zetu. Lakini tatu, hatujui sisi ni wakina nani, kwa sababu kukaa kanisani hakukufanyi wewe ujue wewe ni nani. Kuna watu ambao wamekaa kanisani miaka mingi, lakini mpaka leo hawajui wao ni wakina nani. Lakini kingine pia hatujui tunataka nini kwenye maisha yetu. Hilo ni tatizo kubwa sana ambalo linatukuta vijana wengi. Ndio maana vijana wengi leo hii ukionekana uko single unaonekana wewe ni damage good. Wewe ni ile bidhaa ambayo imepondwa pondwa haina thamani. Si kweli. Biblia inasema yule ambaye hajaolewa, mwanamwali ambaye hajaolewa hujishughulisha na mambo ya nani? Jinsi gani ampendeze Mungu. Kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 34. Kwa hiyo kuwa single sio kitu kibaya. Kuwa single sio kitu ambacho ni kichafu au ni kitu ambacho hakistahili, hapana. Kuwa kwenye mahusiano hakukufanyi wewe kuwa mtu bora kuliko yule mtu ambaye yuko single. Kuna vitu ambavyo nimejifunza kama binti na ninamshukuru Mungu nimejifunza vitu hivyo. Tutakuwa na video mbili na hii na part 2 yake, dakika 20 kwa dakika 20. Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza kama binti naweza kumfundisha kijana yeyote au binti yoyote leo hii ni kuwajibika. Kuwajibika kwa makosa yangu, kuwajibika kwa tabia yangu, kuwajibika kwa namna ninavyoishi. Wengi leo hii mmeshika bendera kuhesabia watu wengine makosa yao, madhambi yao, mkiamini nyinyi ni watakatifu, mkiamini nyinyi hamstahili kabisa. Ndio maana leo hii tunaona mabinti ambao mtu anamsimulia mwanaume analia machozi kwamba yule kaka alikuwa ni mtu mbaya sana, yule kaka alikuwa sijui nini na nini. Lakini ukikaa chini ukimuuliza yule kaka, akikwambia mambo aliyokuwa anatenda huyu binti, utabaki unasema mimi sitakuja kuingilia tena mambo ya watu. Lakini kwa nini huyu binti anasimulia hivi? Au kwa nini huyu kaka anasimulia kwa uchungu sana? Kuwajibika hakupo. Wengi wetu tunaona sisi tunayoyatenda ni mazuri sana kuliko watu wengine. Sasa ukitaka kujifunza kuwajibika, kitu ambacho nilijifunza kwenye kuwajibika, nikajifunza kwamba Biblia inasema ukisoma kwenye Mithali 27 mstari wa 17, chuma hunoa chuma, kadhalika ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Kwamba hakuna mtu ambaye amewahi kuwa karibu na mimi kama hakuna vitu viwili vitatu ambavyo hatuendani. Kwa automatically kama huyu mtu ni mbaya, basi kuna tabia zake mbaya mbili au tatu ambazo mimi zimenifanya niwe karibu na huyu mtu. Basi sasa nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Natakiwa niwajibike kurekebisha zile tabia ambazo zimenifanya mimi kuwa karibu na yule mtu. Nafikiri kuna mtu ambaye unanielewa. Natakiwa niwajibike mimi kwa zile tabia ambazo zimenifanya kuwa karibu na huyu mtu. Kwa sababu haiwezekani labda kama mimi kama Tabitha leo nikutane labda na rafiki wa kike huyu tugombane, kesho nikutane na rafiki wa kike huyu tugombane, kesho kutwa huyu, wote nione kama wananionea wivu. Inawezekana ikawa ni wivu, lakini ni nini ambacho kinawafanya wao waone wivu sasa basi kwangu? Either ni mdomo mrefu, either ni kutokunyamaza, either ni kutokujiamini, kuamini kwamba kwa kusema ndivyo ambapo watu wataona wewe unavyo, lakini kumbe hata kunyamaza watu wanajua wewe unavyo. Kwa mimi kwenye kuwajibika kwangu nikaja kujifunza kwamba sikuwahi kuwa na mipaka. Biblia inatuambia kusoma kwenye Mithali 8 mstari wa 29 kwamba alipoipa bahari mpaka wake kusudi maji yasiasi amri yake. Mungu tu aliyeipa bahari mipaka, sembuse mwanadamu, sembuse wewe kijana, sembuse binti. Kwa nikajifunza kwamba mimi kama Tabitha sijawahi kuwa na mipaka kwenye maisha yangu. Mtu akija akitaka kuongea na mimi ninamruhusu, hata kama akinitukana, as long as yupo karibu na mimi ni sawa tu, tutacheka, tutafurahi. Na sikuwa na mipaka kwamba ni nani ambaye nataka aingie kwangu, ni nani ambaye sitaki aingie kwangu. Mimi as long as unakuja kwangu, njoo, njoo tu, njoo. Lakini hicho ni kitu kibaya sana. Unatakiwa uwe na mipaka. Nikajifunza mimi natakiwa niwe na mipaka, kwa sababu sio kila kinachoingia wala sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Tumeingia kwenye matatizo mengi leo hii kwa sababu gani? Mipaka hakuna. Kwa mimi nikajifunza kuwajibika juu ya mipaka yangu binafsi kwamba sio watu wenye makosa, mimi ndio niliyekuwa na makosa. Basi kama mimi niliyekuwa na makosa, nimekosea wapi? Kosa langu la kwanza ni kwamba sina mipaka kama Tabitha kabisa, sikuwa na mipaka yangu.
Sikuwahi kujua anataka nini, sikuwahi kujua ni watu gani ambao nataka waingie kwenye maisha yangu, sikuwahi. Na nilikuwa ni mtu ambaye ninaweza nikaongea popote pale ambapo najisikia kuongea. Vitu vyangu ninaongea popote pale. Lakini sasa hivi nimejifunza kuwa na mipaka kwa sababu Biblia inasema kwamba hufungua kinywa chake kwa nini? Kwa hekima. Huyo mwanamke wa Mithali 31 mstari wa 26. Yaani mwanamke ambaye anafungua kinywa chake pale ambapo panastahili. Hicho ndicho ambacho nimejifunza. Hata kama utanikuta sehemu naongea sana, basi nitakuwa naongea unnecessary stuff. Lakini sio necessary stuff. Kwamba yale mambo ya msingi ambayo Mungu ameniambia. Kama utanikuta sehemu ninaongea porojo, ujue ni mambo ya ushuhuda kwenye Bible. Maana yake mimi mambo ya ushuhuda kwenye Bible au mambo ya ushuhuda wa mtu fulani, ndipo ambapo tutaanza kupiga story. Naposema porojo simaanishi kwamba mambo ya kijinga, hapana. Ninamaanisha tu story za hapa na pale for me lakini. Kwa hiyo unakuwa story za kwenye Bible, ushuhuda wa watu mbalimbali, hivyo. Lakini maisha yangu binafsi hapana. Siwezi kumwambia mtu. Lakini kitu kingine ambacho nilikuja kugundua kwamba nilikuwa sina ile upendo wa kujipenda. Biblia inasema kusoma kwenye Mathayo 22 mstari wa 37 kwamba amri ya kwanza ndio mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na kwa roho yako yote. Na ya pili inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawapenda watu wakati huo mimi sijipendi mwenyewe. Utampaje mtu mwingine kitu ambacho wewe huna? Labda tuseme unaenda mtu anasema kama sasa mimi Tabitha naomba labda 700,000. Nitampaje mtu 700,000 wakati mimi 700,000 labda kwa muda huu sina? Sijasema yes. Kwa muda huu mimi labda 700,000 hiyo sina. Nitampaje huyo mtu? Automatically nitaenda kukopa. Na nikikopa hiyo 700,000 nina hela ya kulipa? Sina. Kwa hiyo unakuwa umejiingiza kwenye matatizo kwa jina la upendo. Lakini kumbe upendo hauendi namna hiyo. Upendo unatakiwa ujitathmini wewe kwanza, ujipende wewe kwanza, alafu ndio uwapende na wengine. Unaona? Lakini usiwapende wengine ukitegemea wale wengine ndio waje wakupende. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo mimi nikaja kujifunza kwamba mara nyingi sana tunatoa vitu ili tukitegemea kwamba watu watakapokuwa wanaturudishia basi ndio tujione wa thamani. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Kama kuna mtu ambaye unafanya hivyo vitu unatakiwa ubadilike. Unatakiwa ubadilike kabisa. Mimi nimejifunza na nimebadilika kwamba kama kweli ninampenda mtu, ni kweli sikatai, upendo hautakabari. Inatuambia Biblia kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 kwamba upendo haujivuni, upendo huvumilia. Ni kweli kabisa. Lakini upendo unatakiwa uende na akili. Biblia inasema kusoma kwenye Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Naelewa? Wengi wetu leo hii tumeangamia kwa sababu hatuna maarifa. Kwa hiyo kumbe kwenye upendo lazima kuwe na maarifa, lazima kuwe kuna akili, lazima kuwe kuna upendo mwingine ili uweze kutoa upendo mwingine. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba kwa kupenda ulimwengu, unaelewa? Biblia inasema kwa kupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Yaani Mungu ni upendo, ndio maana aliweza kutoa kitu kwa upendo, ndio maana aliweza kuonesha upendo wake. Kama Mungu asingekuwa na upendo, asingeweza kutoa upendo. Kusoma kwenye Yohana 3 mstari wa 16 ndio hiyo inasema hivyo. Kwa hiyo mimi nikajifunza hivyo vitu viwili. Nikajifunza kwamba sina mipaka, lakini pia sina upendo. Lakini tatu, nikajifunza kwamba mimi ni mtu ambaye sijawahi kubali makosa yangu binafsi. Huwa ninahisi kwamba makosa yangu ni madogo sana kuliko makosa ya watu wengine. Lakini kitu ambacho ni mpigo kujifunza ni kwamba tumelelewa familia tofauti tofauti. Tumelelewa na wazazi tofauti tofauti. Kuna yale makosa ambayo unaweza ukaona wewe ni madogo, lakini kwa watu wengine, kwa jamii, kwa watu ambao tunawapenda, kwa marafiki zetu ni makubwa, ambayo unachotakiwa kusema ni samahani. Unaelewa? Samahani. Samahani haimuui mtu. Kwa kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona ni vidogo, lakini kwa watu wengine ni vikubwa, ambavyo unatakiwa uwaombe watu msamaha. Biblia inasema kwa upendo wa ndugu pendaneni nyinyi kwa nyinyi kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Kusoma kwenye Warumi 12 mstari wa 10. Kumbe basi, na Biblia inasema kila mtu amuone mwenzie kuwa ni bora kuliko yeye mwenyewe. Kusoma kwenye Wafilipi sura ya 2. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naona, nilikuwa naona kama makosa yangu mimi ni madogo sana kuliko makosa ya watu wengine, kitu ambacho kilikuwa ni kibaya sana kwangu kabisa. Kwa sababu kuna kosa ambalo unaweza ukatenda au pengine ukamtania mtu, pengine mtu hajapenda na mtu anakuambia sijapenda, unamwambia hii wewe nawe. Lakini hayo ni mambo mabaya ambayo yameharibu mahusiano mengi, kwa sababu mtu anaweza kakaa, unaweza kumwambia mtu neno la kawaida, lakini mtu akalifikiria na kulifikiria, pengine likamharibia hata ule ujasiri mdogo aliokuwa nao.
Kwa hiyo kwenye kuwajibika, mimi nikajifunza kujitafuta mimi ni nani, na je, ni makosa yangu ni yapi? Kwa nini labda nakutana na watu halafu hatufikii muafaka? Kwa nini nakutana na watu hatufikii pale ambapo Mungu alikuwa amekusudia? Je, shida ni wao au shida ni mimi? Nikaja kugundua wote tunakuwa tuna shida, lakini kama wote tuna shida, je, shida zangu mimi ni zipi na zipi ambazo zinahitaji kutatuliwa? Kwa hiyo nikagundua hivyo vitu ndio ambavyo vinahitaji kutatuliwa. Nahitaji nijitathmini mimi kama binti, nijielewe mimi kama binti, ili kusudi basi hata kama katika kesho na kesho kutwa nikaingia kwenye familia za watu wengine, wale watu wengine waseme kweli, hakika huyu mtu Mungu anaishi ndani yake. Kama vile ambavyo Farao alimwambia Yusufu, tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Na ndivyo ambavyo familia za watu zikaseme kuhusu mimi. Sio tu kufika pale kuleta tu mashtaka, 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 mashtaka. Je, wewe unajua sababu ya watu kukushtaki? Hata kama pengine ni ukarimu, Biblia imesema katika matunda ya Roho Mtakatifu kuna kiasi. Kuwa mkarimu, lakini pia uwe na kiasi. Usiwe na ukarimu wa kijinga kwamba watu watanionaje. Na Biblia inasema msifanye wema kusudi mtazamwe na wao. Kusoma kwenye Mathayo 6 mstari wa 1. Msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Kwa kuna mtu ambaye unaona kama ni mkarimu, lakini yote unayofanya unataka tu watu wakusikie, lakini haufanyi kwa moyo wako. Hilo pia ni tatizo. Lakini kitu kingine ambacho nilikuja kujifunza kama binti ambaye niko single, ambacho nimejifunza kwa sasa hivi ni kusamehe. Biblia inasema msipowasamehe watu makosa yao, hata Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. Ukisoma kwenye Mathayo 6 mstari wa 14 na 15. Kwa nikajifunza kusamehe na kuachilia, kwamba kwenye maisha tunakuwa wepesi kuwahesabia watu wengine makosa yao. Na Biblia imekataza msihukumu msije mkahukumiwa. Mathayo 7 mstari wa 1. Kwamba mtu unakaa unaweza kumhukumu mtu kwamba huyu mtu amenifanyia hivi, amenifanyia hivi, amenifanyia vile na vile na vile na vile. Haya tayari ameshakufanyia. Pengine yeye ndio mkosaji. Nini ambacho kinafuata? Ni lazima usamehe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatusamehe. Tunavyoenda mbele za Mungu, unasoma Zaburi ya 51, "Ee Bwana unirehemu sawasawa na fadhili zako." Mungu anakurehemu. Lakini inapokuja swala la wewe kuwarehemu watu wengine, unakuwa mkali kama mbogo, unakuwa mkali, unakuwa mbaya, unaingia mpaka sometimes live, unaingia labda kwenye social media unaanza kuposti, sijui labda Tabitha wewe ni mshenzi. Jiulize swali, wewe ni watu wangapi ambao umewakosea wameamua kukusamehe hata bila kukufuata, hata bila kukuuliza? Tunavyoenda mbele za Mungu, tunamwomba Mungu msamaha, Mungu hajawahi kutuuliza kwa nini ulifanya hivi, anakuambia nimekusamehe. Na tumeliona hilo wapi? Tukisoma kwenye Luka 15, huyu mwanampotevu alivyorudi kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na ardhi. Huyu baba alisemaje? Alimuuliza kwa nini uliondoka? Kwa nini ulisema unataka pesa? Hakumuuliza, alimsamehe. Na Biblia inavyotuambia hivi, unasema kwamba mtu alikuja kuomba msamaha, babake alimsamehe. Lakini ukisoma in deep Biblia utaelewa kwamba huyu baba alimsamehe mwanae hata kabla mwanae hajaondoka nyumbani kwake. Unaelewa? Kwa sababu kitendo cha mzazi unamforce, anakupa kitu, anakuruhusu uende, huo ni msamaha tosha. Angekuwa mzazi mwingine pengine angemwadhibu yule mwanampotevu, lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo huyo ndio Mungu jinsi anavyofanya. Kama Mungu anatusamehe sisi bila kutuuliza, sometimes anatusamehe hata vitu vingine ambavyo hatujaomba msamaha. Biblia inasema mimi ndiye niyasema makosa yenu kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Ukisoma kwenye Isaya 43 mstari wa 25, kwamba Mungu anasema yeye anatusamehe makosa yetu sisi kwa ajili yake yeye mwenyewe. Kwa kuna makosa mengine ambayo hata sisi pengine hatuwezi kujua kama tumeyakosea. Unajua kuna namna ambayo unaweza ukatamka ukaongea, lakini haujui kama umemkosea Mungu, lakini Mungu anakusamehe. Kwa hiyo pia mguso ujifunze kusamehe watu wengine. Sio lazima watu wakufuate wakuombe msamaha. Hicho ndio kitu ambacho mimi nimejifunza. Sio lazima watu wakufuate waanze kusema sijui naomba nisamehe, Aileen naomba nisamehe, sijui Neema naomba nisamehe, sijui labda Johnson naomba nisamehe, sijui labda Lisha naomba nisamehe, Alex naomba nisamehe. Hapana. Hata kama hawajakufuata, msamaha ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Kuyaweka mambo moyoni hakukufanyi kwamba wewe ndio utakuwa bora, labda utakuwa na amani, labda utakuwa na furaha. Hapana, unajiumiza wewe mwenyewe. Mimi nikagundua hicho kitu, nikajifunza kwamba kumbe tunavyoweka mambo moyoni, haya mambo baadaye yanakutukia wewe mwenyewe. Kwa sababu mimi nilikuwa nashindwa kusamehe kabisa. Nasema mtu unawezaje kufanya hivi? Nilichokuwa nafanya nilikuwa nafunika kombe mwanaharamu apite. Ukifunika kombe mwanaharamu apite, makosa yanavyozidi kuongezeka, yanavyozidi kuongezeka, kuna siku ambayo utalipuka, utajikuta umedondoka pressure. Jifunze kusamehe hata kama hawajakufuata kuomba msamaha. Jifunze kusamehe yale makosa ambayo hayawezi kusahaulika. Biblia inatuambia ukisoma kwenye Mathayo 18 kuanzia mstari wa 21, Petro anamuuliza Yesu kwamba anasema hivi, mtu alikosea mara ngapi ndo ni anaomba msamaha mara ngapi ndo nimsamehe? Yesu anamwambia nini? Mara saba mara 70 kwa siku Moja. Yesu akawasimulia mfano kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anadaiwa, akaenda akajitetea kwa nani? Akaenda akajitetea yeye mwenyewe kwa mtu aliyekuwa anamdai. Yule mtu akamsamehe, akamwacha yeye. Lakini yeye alipomuona yule mtu ambaye anamdai, akasema nendeni mkamfunge. Biblia inasema akamweka kifungoni. Na ndivyo ambavyo wengi tupo. Unaenda mbele za Mungu, Mungu naomba nisamehe, Mungu naomba unioshe, naomba unitakase, naomba unioshe, si naomba unitakase. Umesema kwamba dhambi zao zitapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Umesema mwenyewe kwenye Isaya sura ya 1 mstari wa 18, Mungu naomba unisamehe, unisafishe niwe kama theluji. Mungu amekusamehe, unaamka asubuhi unakutana na mtu ambaye amekukosea, pengine ambaye umewahi hata kudate naye, pengine ambaye umewahi labda kuwa na mahusiano naye, yani unajiapiza, unaruka mpaka serikali juu, yani siwezi kumsamehe huyu kaka, yani sitaki hata kumuona. Nataka ukwambie hivi, usipomsamehe huyo kaka, hata Mungu hawezi kukusamehe. Alafu sio tu Mungu hawezi kukusamehe, pia hauwezi kuwa na amani, kwa sababu unaweza kukuta mwenzio ndio alikutendea, lakini alishatubu zamani, au pengine ameshatasahau kama aliwahi kukutendea. Hata kama anaadhibiwa, ataadhibiwa kwa sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, kusoma kwenye Warumi 6 mstari wa 25. Sio ataadhibiwa eti kwa sababu wewe umemweka moyoni mwako, hapana. Ataadhibiwa kwa sababu ya makosa aliyoyafanya. Kujifunze kumsamehe huyo mtu. Kuna mtu ambaye leo anakwambia mimi jamani, nilikuwa na huyu mwanaume ameenda amezaa na mtu mwingine, sijui na nini. Ni kweli ameshaenda amezaa na huyo mtu mwingine. Ndani ya moyo wako nini ambacho kinaonekana? Kuna nini ambacho kinafanyika? Ukimweka huyo mtu moyoni utajitafutia magonjwa. Ameshaenda, ameshafanya, jambo limeshafanyika. Ni lazima ukubali kutoka hapo kuelekea sehemu nyingine. Kwa sababu Mungu akiwa anazungumza na wewe hauwezi kumsikia. Unajua ukiwa na uchungu sana kiasi kwamba Mungu akiwa anaongea hauwezi kumsikia, kwa sababu utaona uchungu wako ni mkubwa kuliko Mungu. Unaelewa? Na Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 137 mstari wa 4 inasema tuimbaje wimbo mpya kwenye nchi ya ugenini. Unaelewa? Yaani wewe utakuwaje na furaha kwenye sehemu ambayo ina huzuni? Hebu tuseme tu hapo. Utaimbaje wimbo wa furaha sehemu ambayo kuna huzuni? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hauwezi kumsifu Mungu wakati huo huo uko sehemu ambayo haimruhusu Mungu kuzungumza na wewe. Kujifunze kusamehe. Hata kama huyu mtu hajakufuata kuomba msamaha, hata kama huyu mtu hajasema chochote, jifunze kusamehe. Mimi nilijifunza kusamehe, ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Naelewa? Ilikuwa ni ngumu sana kwangu mno kuanza kusamehe watu, kuanza kusahau makosa yao. Nililia sana siku nilipoambiwa nisamehe. Nikapewa Luka 15 na mchungaji wangu, soma. Nikasoma, nikamwambia nimeelewa hivi na hivi. Akaniambia samehe, nikasema siwezi kuja kumsamehe. Tena nikasema siwezi kuja kumsamehe huyu mtu, yaani mpaka naingia kaburini siwezi. Lakini leo ukiniuliza, yaani sioni hata sababu ya kumkasirikia. Yaani sioni sababu, kwa sababu nikija kugundua kwamba mtu ambaye nilikuwa nasema siwezi kumsamehe, mimi mwenyewe niliwahi kumkosea. Tena makosa makubwa ambayo pengine hata yeye hajui kama niliwahi kumkosea. Lakini kuna haja gani ya mimi kujihesabia haki? Kuna haja gani ya mimi kujihesabia kama mimi ni mtakatifu? Nikasema kwamba watu ambao nimekutana nao ambao nasema siwezi kuwasamehe, wao wamevumilia mangapi kutoka kwangu? Wamevumilia vitu vingapi kutoka kwangu? Mbona wame move on na maisha yao? Mbona maisha yao yameendelea mbele? Kwa hiyo nikajifunza kusamehe, nikajifunza kuachilia, nikajifunza kuwa na amani, nikajifunza pia kutoka kwa Daudi. Sauli anamfuata Daudi, anamfuata, anamfuata, lakini Daudi alimsamehe Sauli. Mpaka Daudi anaamua mara ya mwisho anasema kwamba Mungu na atuhukumu kati yangu mimi na wewe. Soma kwenye Samueli wa kwanza, nafikiri ni sura ya 26 mstari wa 10. Inasema Mungu atuhukumu kati yangu mimi na wewe. Lakini Sauli unafikiri aligundi? Aliendelea kumfuata Daudi. Aliyeumia mwisho wa siku ni nani? Ni Daudi, ni Sauli? Ni Sauli. Chuki humchoma anayehifadhi. Haimaanishi kwamba kama umekukosea basi ndio unatakiwa ubebe moyoni mwako. Una mengi sana ya kufanya. Hayo uliyoyapitia ni ushuhuda tosha kuwasimulia watu wengine. Lakini kukaa nayo moyoni haikufanyi kwamba wewe uonewe huruma na jamii nzima. Hapana. Hapana, nakataa. Kwa mimi kama binti ambaye nimeokoka, ambaye nimemjua Mungu, nimejifunza kusamehe. Hata kama mtu hajanifuata kuniomba msamaha, hata kama mtu hajasema samahani, hata kama mtu hajajielezea, nimejifunza kusamehe. Kwa sababu ninajua kabisa kwamba Mungu anazungumza na mimi kila nyakati, kila wakati. Kwa Mungu anaweza kuwa anazungumza na mimi niko kumwaza mtu, sijui Aisha, sijui nani amenifanyia hivi na hivi. Mungu unakuta ananiambia Tabitha, kuna mtu anakuja anatakiwa umuombee, mimi niko tu nimekazana na Aisha. Ni kitu kibaya sana. Na shetani ametumia kitu kama hicho kuwaumiza watu wengi sana.
Watu wengi leo hii wanaumia, watu wengi leo wanahisi kama Mungu ni mkatili. Mungu sio mkatili, ila wewe ndio mkatili. Kwa sababu gani? Una ukatili moyo wako. Una nafasi ya kuweza kubadilika, una nafasi ya kuweza kuondoka hapo. Hebu tumfikirie Mungu mwenyewe. Israeli wanamkosea Mungu, wanamkosea Mungu, lakini Mungu anawasamehe. Na anasema nitawarudisha. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 11, Mungu anasemaje? Anasema kwamba ile jambo ambalo amelinena litatimia, kwamba atawarudisha. Nini? Atawarudisha kwenye nchi yao. Lakini ukianza kuangalia mambo aliyokuwa amemtendea Mungu ni mengi, ni mabaya. Lakini Israeli hawa hawa ambao Mungu amewasamehe wanamuona mwanamke kahaba. Ukisoma kwenye Yohana sura ya 8 wanasemaje? Wanaenda kumwambia Yesu, imeandikwa kwenye Torati. Unaona, na ndivyo ilivyo kwamba imeandikwa kwenye Torati, mtu akifumaniwa apigwe mawe mpaka kufa. Yesu anamwambia nini yule mwanamke? Kusoma kwenye Yohana 8:11 nakwambia hivi, usitende dhambi tena. Naelewa, anasema umesamehewa, usitende dhambi tena. Kwa nini? Kwa sababu anajua kabisa hao wanaomhukumu huyu mtu wao wenyewe pia wana dhambi. Kumbe anayetakiwa kumsamehe mtu ni Mungu. Kwa hiyo usipende sana kuweka mambo moyoni. Hiki ndio kitu ambacho mimi nimejifunza na kufundisha na wewe pia. Usipende kuweka mambo moyoni. Haiwezi kukusaidia chochote. Haitakupa degree wala haitakupa masters. Mtu alishakukosea, ameshakukosea, ni lazima uendelee mbele. Ni lazima uendelee mbele, lazima maisha yasonge mbele. Kwa hiyo kwa part 1 ya video yetu itaishia hapa. Tutaendelea tena kesho na pointi zingine. Kama tutapata tena vipande viwili vitatu, Mungu ni mwema. Lakini nimependa tu kumwambia mtu kitu ambacho mimi nimejifunza, ijapokuwa sijasema story yangu wala sijaelezea chochote, lakini hayo ndio ambayo nimejifunza hata kwenye jamii yangu, kwenye maisha kijumla. Kwa hiyo nilichojifunza lazima niwaambie na watu wengine. Naona lazima niwaelezee watu uzuri wa Mungu na raha ya kumtumikia Mungu na raha ya Mungu kuwa kwenye maisha yako, kwamba kuna vitu gani ambavyo unaweza ukajifunza ukatambua wewe ni.